Mudu danser, bogadas capaces auto abidu dore panita. Negativa pa mo manger, ula di koto choco pinilat mama. Alma e babu pur pata, kwa fiti kele bobo no danse, fa fe la biki trop pata, predomini di fotina fe foot. Pela gatu va obo, encore bono petit golaba o fume cano. Mañana veki va mutu danser, bogadas capaces auto abidu dore panita. Negativa pa mo.
Wanaambia ndugu yangu.
Kama kawa nipe habari tu.
Ah, fresh mwanangu, ishu vipi?
Sana.
Ah, mwanangu pande hizi fresh. Sema unajua nini mwanangu mimi?
Ndio.
Mwanangu hapa nimejitahidi kupambana na nimekaa nimetafakari mwanangu namna ya kupata ile chupi mwanangu. Mbona ni mziki sana mjomba. Yaani hata sielewi yani nasema hivi.
Yaani unasema
Yaani hapa nimepambana mwanangu, lakini namna ya kupata ile chupi ile mwanangu, kupata chupi ile pale inakuwa mziki ndugu yangu.
sasa, fikiria ndugu, yaani mbona huo mchakato ni simple tu,
Eh. Simple kivipi mwanangu? Mimi napataje? Kwa sababu mtoto mwenyewe mazoea mimi sina, yani hata sielewi na cha kufanya yani.
yaani mimi na mshikaji wangu mmoja hivi, yule mshikaji mwanangu yuko vizuri sana kwenye majambo kama hayo hapo, umeona.
Eh. Eh. Mm.
Mimi mwanangu nilishawahi kumtumia yule mshikaji chapu tu akaniletea chupi.
Ah, mwanangu unajua mimi mpaka najikuta yani mpaka nataka nisitishe yani huo mchongo ndugu yangu juu.
Sasa sikia, ngoja mimi nimpigie simu hapa mshikaji, tutengeneze mazingira kama vipi tukutane naye au uenda kuunganisha ukutane naye,
Eh. Eh. Basi mwanangu mimi nitashukuru sana ikiwa hivyo mwanangu. Yaani hapa sielewi.
au sio?
Eh.
Basi fresh, ngoja mimi nimcheki mshikaji hapa nini, alafu nitamjuza, nitaangalia mazingira kama mimi nitakuwa na nafasi, nitaambia tukutane wote watatu, ikiwa mbaya nini, mimi nitamwambia akutane na wewe.
Mm. Mm. Basi haina noma mwanangu, itakuwa fresh sana kama ikiwa hivyo ndugu yangu.
Basi poa, haina noma.
Pamoja.
Wewe usiwaze huu mchakato mwanangu, nataka ukamilishe.
Ah, mwanangu haina noma mwanangu. Unajua dogo mimi ananichanganya kinyama yani familia.
Ni kweli.
Basi haina noma ndugu yangu. Wewe fanya hivyo kaka.
Na poa poa, haina noma sasa.
Poa poa. Ah, poa itakuwa fresh mwanangu. Da.
Mañana,
Kaka bwana Mabota. Hivi kaka, mi Sabina nimemkosea kitu gani? Eh? Hivi kumpenda kwangu ndo kumekuwa makosa? Mbona alipodai talaka mimi nilimpa talaka yake? Na mbona alipohitaji kuondoka kwangu mimi nilimruhusu aondoke? Inafikia hatua mpaka anaamua kufunga nguvu zangu za kiume kaka. Mimi nimemkosea kitu gani?
Ching'ang'anizi wewe, ching'ang'anizi, elewa ya kwamba hakuna mlima mrefu unayekakota mkwezi. Kila mlima unaokauona wewe una wakwezi. Tofauti ni ukweaji. Wengine wanatumia miguu, wengine wanatumia vyombo vile wanavyokatengeza wazungu kufika kileleni. Hilo ndio tatizo. Nilikueleza toka mwanzo, Sabina huyu sio mwanamke wa saizi yako, sio mwanamke wa kufikia malengo na wewe. Ila wakati ninakuelekeza mambo hayo uliona kama ninavunja poza. Leo hayo umeyaona, si umeona mwenyewe yaliyokutokea eh?
Lakini kaka, hebu tuangalie kwanza upande wa pili kaka. Eh? Yale yote kaka mimi niliyomfanyia Sabina hajayaona. Eh? Mangapi mimi nimemfanyia? Shida zake ngapi mimi nimetatua?
Labda usichokakifahamu, ukisikia maji kwenye mtaro wake yanapokateremka yako yametulia, ujue hapo hakuna shida. Lakini ukisikia yanapiga makelele, basi kuna makorongo au mawe. Na hata ndoa ndio zipo hivyo. Ukiona maneno maneno, ujue hapo hakuna kitu. Kingine Bwana Osman, usichokakielewa, nilikueleza kuhusu mwanamke toka kipindi kile.
Migogoro ya mara kwa mara ile, nikakwambia hakuna mwanamke hapa. Jaribu kutafuta mwanamke ambaye utakwenda kwenye future yako na wewe.
Anyana, pomeni babodase, bogada kapase soto amito pasta. Negati baba amu mashe di koto shoko bini la mama. Mayana!
Sasa ngoja. Hapa huyo. Hello? Hey. Unaongea na mume wa Fetilicious. Nafikiri unamfahamu. Sitaki niende mbali sana. Najua kama unatembea na mke wangu na ushahidi ninao. Nina ushahidi wa message, nina ushahidi wa voice note. Sasa ili haya yasiwe makubwa, kulingana na karia yako ya uchungaji, tafadhali sitaki tufike mbali, sihitaji tufike mbali. Nina masharti machache sana ambayo nataka uyafuate
Ila kaka subiri. Sawa kwa yote alionifanyia, ila kaka mimi siwezi kukubali. Sabina lazima nimlipe kisasi. Lazima kaka, mimi siwezi kukubali kwa sababu kaka mtaani kote huko nazungumzwa mimi kaka.
Hilo la kizazi mimi simo na wala sikushauri. Siku zote wanasema mwanaume lijali ni kupambania maisha yake na sio kulipa visasi ubaya kwa ubaya. Hapana. Wewe ninachokukushauri, fanya kazi, tafuta pesa. Ukipata ndalama, ukipata njuruku, kila kitu kinakwenda watala watala hivi, watala watala. So hayo mambo ne kataka kuyaleta ya kizazi eh? Na kama utafanya kizazi huko usinihusishe. Sijui unanielewa? Sitakuwa pamoja na wewe. Hilo ninakukataa bwana wewe. Sawa? Wewe usichokakijua kitu kimoja. Bwana Osman, wewe kazi kidogo ndani sana. Hayo matatizo nayo yanachangia migogoro hii. Labda umesahau kitu. Hapo ndipo unapokapata maana halisi ile kwamba kila ndege hutua mti aupendao. Sabrina amekwenda kwenye mti wake anayokaupenda. Mimi la kukushauri, zingatia aliyekakueleza dokta. Babu yule, tumia dawa, punguza mawazo yako hayo, sijui stress hizo punguza, kuliko kuendekeza kuanza kujadili nani hapa Sabrina. Sabrina ntoe kabisa kwenye kichwa chako. Usipoweza kumtoa hata hiyo homa hutapona. Sasa kubali mwenyewe, ubaki na matatizo hayo au upone. Zingatia aliyekasema dokta. Sijui umenielewa?
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Lakini wewe unavyoona yule babu yuko sahihi kweli?
Hakuna linalo kashindikana. Wewe zingatia tu, fuata utaratibu. Mimi yule namuamini. Sio wa kwanza kupeleka mambo kama haya. Kuna watu wengi washapata matatizo kama haya yako haya. Tena ya kwao yalianza muda mrefu. Wewe si juzi tu. Kada wa kada wa hiyo ndio iliyo kukuumiza. Wewe zingatia. Sawa? Mimi ninaondoka. Sina jingine.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Zingatia msingi ya dokta yake. Haya, usije ukaje tena na migogoro yako hapa. Zingatia ya dokta.
Sawa kaka.
Mimi ninaenda.
ili haya mambo yasiwe makubwa. Sijui unanielewa? Ndiyo. Sasa masharti yangu, tutawasiliana tena kupitia hii namba. Sitaki umwambie mtu yoyote mwingine kama tumezungumza hili jambo, na wala Feti sitaki ajulishwe. Ila naomba unisikilize, na kama utakiuka, narudia tena, kama utakiuka, utajua kwa nini wanasema mke wa mtu ni sumu.
Nana beki vamudu danse, bogadas kapase zoto abidu dore panita. Negativa pa mo manger, ula di koto shoko pini lat mama. Alma, e babu pour pata, kwa fiti kele bobo no danse, fa fe la biki trop pata, predomini di fontina fa foot. E la gatu va au bon, encore e bono petit gola baro, fume cano.
Sabina, Nzuri mrembo, mwenye kila sifa za kuitwa mwanamke bora. Mwanamke ambaye niliamini kabisa utakuwa mwanamke wa mfano hapa tani kwetu pamoja na ndugu yangu yule. Lakini kumbe ni mwanamke ambaye uko tofauti na una roho ya kinyama zaidi ya nyama anayekaishi porini. Tatizo nini Sabina?
Shem, kwanza kuna nini hata salamu?
Zadamu kitu gani wakati unayenkayafanya unajua yampendezi hata Mungu? Eh? Yaani unakwenda kufanya unyama uliokapitiliza. Kwa nini Sabina? Au kosa la yule ndugu yangu kukupenda? Ameacha wanawake wangapi hapa taani hapa kuja kukupenda wewe, kukuweka ndani? Eh? Hivi kakukosea nini mpaka unaamua kumfunga nguvu za kiume Sabrina? Kweli?
Huu mwaka kiukweli umekuwa mwaka mgumu sana kwangu.
Kwa nini?
Yaani hivi unaweza kuamini wifi yako hayupo nyumbani, ameondoka.
Kaondoka?
Kaondoka tangu ile siku ambayo tunakaa tunazungumza kuhusiana na jambo lake lile. Kaondoka. Kumbe alikuwa huko nje anatusikiliza.
Pole sana kakaangu.
Asante, asante.
Sasa ngoja nimuombe wifi hivi hapa atupishe mara moja ili tuweze kuzungumza. Wifi, samahani, nilikuwa naomba utupishe kidogo na mazungumzo na kakaangu ya faragha.
Eh. Sawa. Mume wangu mimi natangulia nyumbani.
Sawa. Pole pole sasa. Utampigia nani akufuate, sawa?
Mtanipigia.
Ah. Ndugu yangu.
Negativa pa mo bu manger, ou la du koto choco pini lat mama. Oh ma, e babu pour pata, kwa fiti kele bobo no danse, fa fe la biki trop pata, predomini di fontina fa foot. Pela gatu va obo, encore bono petit gola bao, fume cano.
Sasa kaka, sikupingi, ila uwezo wa kukopesha pesa kwa sasa mimi sina, ila kuna jambo moja tu ambalo tunaweza tufaa tukapata pesa kwa uharaka.
Ndio. Jambo gani hilo labda?
Wala usijali, mimi nitakuwa nyuma ya mgongo wako na kila jambo litaenda vizuri.
Hebu niambie kwanza, yani imekaje kaje hapo sijaelewa vizuri.
Sasa nisikilize, wewe unatakiwa ujifanye kama mume wangu.
Ndio.
Kaka, lakini inabidi unisikilize.
Sawa.
Unatakiwa ujifanye kama mume wangu.
Ndio.
Kwa hili nalokuambia, na imani utakuja kunishukuru.
Sawa, acha nikusikilize kwanza.
Sasa nisikilize kwa umakini. Ili tuweze kumshtua huyu mzee, tuweze kumpiga hela. Nitakwambia siku na muda na nitakwambia sehemu uje, ili tuje tumshtue huyu mzee na tumpige hela, kwa sababu najua wifi yangu anateseka sana. Kuna picha nitakuonyesha
Okay.
ambazo zitakupa wewe mwongozo wa kujua kwamba nini ufanye na nini kitendeke. Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Na usiwe na shaka, sababu mimi nitakuwa nyuma yako na nitakulinda.
Kumbusha mbali. Kumbusha mbali sana. Kuna siku unakumbuka ulishawahi kujifanya wewe mpenzi wangu ili mradi tu wifi yako alikuwa ananisumbua kipindi kile asiendelee kunisumbua. Sawa? Hiyo haina shida, lakini sasa wasiwasi wangu upo sehemu moja. Hao watu na hakika mimi wanifahamu.
Hakuna anayekufahamu.
Kweli.
Hakuna kabisa.
Kweli.
Niamini mimi mdogo wako.
Sawa, hiyo haina shida kwa sababu wifi yako anateseka na sina namna, labda ningesema hata nikaiba, lakini siwezi. Kwa kuwa huo mpango naona umenyoka, mimi sina shida, naupokea. Tufanye jambo ipatikane hela, wifi yako atibiwe.
Negativa pa mo bu manger, ou la du koto choco pini lat mama. Oh ma, e babu pour pata, kwa Fitikele bobo no danse, fafela.
Pakubwa. Pole.
Asante. Kwa ndo hivyo. Kwa hapa nimekuja hapa nataka umpigie simu ongee naye, labda wewe anaweza akakusikia. Sasa mimi nikimpigia simu apokee hivyo.
Mungu wangu. Kaka, ngoja nikwambie. Mimi kumtafuta mke wako hilo sahau moja.
Hivyo na yule mna tatizo gani?
Mke wako mimi na yeye hatuendani damu, hanipendi kiufupi. Na kipindi unaoa nilikwambia kaka, achana naye. Kaka wewe, ngoja mimi nikwambie ukweli. Mke wako huenda alikuwa anatafuta sababu ya kuondoka kwako. Kwa sababu gani? Wewe maneno kidogo yale maneno ya kawaida, achukue begi aondoke bila sababu yoyote. Kwaona kuna mbele ndo sababu ya kumfanya yeye aondoke. Mke wako alikuwa anatafuta sababu, aidha amepata mwanaume au hakutaki tu. Hapo cha msingi kakaangu, na ushauri wangu mkubwa mimi, wewe tafuta mwanamke mwingine. Yaani yule mwanamke kwanza ulimtoa wapi?
Wewe ukitaka uamini wewe mwanamke mimi nampenda, yani mpaka nakuja kwako nakubali hadi ule mpango ili mradi atibiwe. Hiyo ni jinsi gani nampenda. Wewe mwenyewe unanijua kabisa.
Ndiyo kakaangu, najua unampenda, najua unampenda, lakini mwanamke hakupendi sasa.
Unajua kabisa nikipenda.
Huyu mwanamke anayekupenda atashindwa kukuamini mume wako.
Sasa sikia, tufanye hivi, wewe mimi unisaidie. Wewe mtafute, ongea naye. Sawa, ongea naye Aisha arudi nyumbani. Alafu hiyo hoja yako mimi nawe tutakaa tutaizungumza vizuri.
Kakaangu, mwanamke yule hakufai.
Shemeji, mimi sijafanya kitu kama hicho.
Hujafanya hicho kitu.
Ndiyo, na 100%.
Yaani ulivyo hata aibu una, unakataa kata kata. Sasa usicho kakijua, mimi nimempeleka kwa babu. Na kule umeonekana wewe kila kitu ulichokakifanya. Lengo lako kumkomoa. Eh? Hayo ndio malipo ya upendo wake. Au kosa lake kukupenda wewe? Alafu kwa nini unaamua kuwadhalilisha na wanawake wenzio? Au ndo tuseme ile kauli ya kwamba nyinyi wanawake mwalimu wenu kipofu? Acha kunsi matusi. Lakini nayo kaongea ni kweli. Sabrina, kuwa basi na chembe ya huruma hata kidogo. Sasa labda nikueleze jingine usije ukalijua. Yale uliyokayafanya kwa mwenzako yanarudi kwako. Pigo lililokapigwa huko, majibu utayapata. Labda nilisahau. Karibu binti, maana salamu tu umenidai. Karibu. Unaruza suza, hata moyo wa huruma una, na ungekula ungeona. Pumbavu.
Shem, njoo tuongee mara moja.
Nana beki vamos danser, bogadas capaces auto habido de panita. Negativa pa mo manger, ula du koto choco pinilat mama. Alma e babu pour pata, kwa fitikele bobo no danse, fafela.
Hem, niangalie.
Nikuangalie mara ngapi? Unataka nikuangalie kama Firauni au? Mke wako hakupendi, hakutaki, hakuhitaji. Sijui unanielewa. Tafuta mwanamke mwingine.
Sasa sikia. Wewe unatakaje katika hayo yote?
Muache. Wewe muache, tafuta mwanamke mwingine. Mnang'ang'ania eh.
Ila tuachane na hayo. Tunafanyaje sasa na mpango wetu vipi, unaendelea au?
Ah, mpango uko pale pale. So, kumbuka siku nilikwambia kwamba nasubiri simu moja tu. Tutamaliza.
Sasa sikia dada mkubwa. Ule mpango yule jamaa mimi nimeshaongea naye, yule mchungaji wako yule.
Shamana uko fast.
Yes, unajua pesa pesa pesa. Nimeshaongea naye. Sasa hapa kilichobaki ni wewe hapo kunionyesha wewe mtu mimi nijue namna gani naingia, nijue kabisa huyu ndo adui yangu.
Usijali, kakaangu, nitakuonyesha wewe mchungaji, utaonana naye na utakutana naye chap tu. Jambo la mara moja tu.
Sana nimemfuma, ameingia kwenye mfumo.
Angela, Pomeni babu danse, bogadas capaces auto habido de panita. Negativa pa mo manger, ula du koto choco pinilat mama. Nana beki vamos danser, bogadas capaces auto habido de panita. Negativa pa mo manger, ula du koto choco pinilat mama. Alma e babu pour pata, kwa fitikele bobo no danse, fafela la biki trop pata, predomini di fontina fa foot, pela gatu va obo, encore bono petit gola bao, fume cano.
Dos capaces.